Yeye ni mmoja wa wanawake wanaopendwa na kuheshimiwa zaidi katika historia ya mwanadamu. Lakini je, Maria, mama wa Yesu, alizaliwa bila dhambi? Hili ni swali ambalo limekuwa likichambuliwa kwa karne nyingi. Leo twaliangazia kwa kina. Kabla hatujaendelea, hebu tufafanue jambo muhimu ambalo lipo katikati ya mjadala huu: dhambi ya asili. Dhambi ya asili ni nini? Kulingana na mafundisho ya Kikristo, hasa Kanisa Katoliki na madhehebu mengi ya Kiprotestanti, dhambi ya asili ni hali ya asili ya mwanadamu iliyopotea kutokana na uasi wa Adamu na Eva katika bustani ya Edeni. Hii ni dhana kwamba wanadamu wote huzaliwa wakiwa na hali iliyoharibika na dhambi, na wanabeba alama hii tangu kuzaliwa. Sio kuhusu makosa binafsi, bali ni hali ya kiroho ya uharibifu wa uhusiano na Mungu ambayo ni lazima neema iirekebishe. Tukiwa na ufahamu huo, turudi kwenye swali letu kuu. Je, Maria alizaliwa bila dhambi ya asili? Labda umewahi kusikia kuhusu mtu aliyekingiwa dhambi ya asili, lakini je, unajua maana halisi ya hilo na nani anahusu? Kama unapenda haya mazungumzo ya kiroho, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa channel hii. Tuendelee kukua pamoja katika imani. Tuanze kwa kurekebisha dhana potofu iliyoenea sana. Watu wengi hudhani kwamba dhana ya aliyekingiwa dhambi ya asili inamhusu Yesu, lakini la hasha, hii inamhusu Maria. Kulingana na mafundisho ya Kanisa Katoliki, Maria alikingiwa dhambi ya asili tangu mwanzo kabisa wa uhai wake, alipokuwa bado tumboni mwa mama yake. Hii ina maana kwamba Mungu kwa neema ya kipekee alimlinda asiambukizwe dhambi ya mwanadamu yeyote, ili awe chombo safi, mtakatifu na wa kipekee kwa ajili ya kumleta Mwokozi ulimwenguni. Imani hii ilitangazwa rasmi na Kanisa Katoliki mnamo mwaka 1854. Hata hivyo, wazo hili lilikuwepo na kuungwa mkono na waumini wengi kwa karne nyingi kabla ya hapo. Kwa Wakatoliki, huu ni ushahidi wa nafasi ya kipekee aliyokuwa nayo Maria katika mpango wa wokovu wa Mungu. Lakini si kila Mkristo anayekubaliana na mafundisho haya. Madhehebu mengine ya Kikristo, hasa yale ya Kiprotestanti kama Waanglikana, Walutheri na Wasabato, hayafundishi kwamba Maria alizaliwa bila dhambi. Kwao, Maria alikuwa mwanamke wa kawaida kama mimi na wewe, lakini aliyejawa na imani ya kweli, utii na ujasiri wa kushiriki katika mpango mkubwa wa Mungu. Hawamchukulii kama mkamilifu, bali kama mtu ambaye Mungu alimchagua si kwa sababu ya kutokuwa na dhambi, bali kwa sababu ya moyo wake wa imani na kujitoa. Hata hivyo, bado wanamheshimu sana kama mfano wa kiroho kwa waumini wote. Na jambo la kushangaza kwa wengi, hata Waislamu wanamheshimu sana Maria. Katika Uislamu anajulikana kama Mariam na ndiye mwanamke pekee anayetajwa kwa jina katika Qur'an. Kuna hata sura maalum inayoitwa Sura Mariam. Waislamu wanaamini kwamba Mariam alikuwa msafi, mcha Mungu na alichaguliwa na Mwenyezi Mungu kuzaa kwa muujiza mkubwa bila kuwa na mume. Waislamu hawafundishi dhana ya dhambi ya asili, hivyo swali la kama Maria alizaliwa bila dhambi halijadiliwi. Lakini heshima kwa Mariam ni ya juu mno, na anachukuliwa kama mwanamke wa mfano wa kiroho, uchamungu na unyenyekevu. Tunajifunza nini kutokana na haya yote? Wakatoliki wanamwona Maria kama aliyekingwa dhambi ya asili kwa neema maalum kutoka kwa Mungu. Waprotestanti wanamheshimu kama mtu wa kawaida aliyejawa na imani na utii wa kipekee. Waislamu wanamchukulia kama mwanamke mtakatifu aliyeteuliwa na Mungu kwa kazi ya ajabu. Imani tofauti, lakini heshima ya pamoja. Na jambo moja ambalo wote wanakubaliana nalo ni hili: Maria alikuwa jasiri. Maria alikuwa mwaminifu. Maria alisema ndiyo kwa mpango wa Mungu, jambo lililobadili historia ya mwanadamu milele. Na sasa tunakuuliza wewe, je, ni muhimu zaidi kuamini kwamba Maria alizaliwa bila dhambi Au ni ile imani na utii wake kwa Mungu ndicho kilicho cha msingi? Tafadhali andika maoni yako hapa chini.